Hilo hilo baraza la mawaziri baada ya kutuzungusha kwa wiki wametuamulia ni tume ya haki na maridhiano.
I think it's good. It's a good idea. It's a very good idea.
Rais, kuna baraza jingine la viongozi wa kidini hawakubaliani nawe,
And looking at the behavior of the current political class in this country, it may be overambitious to expect them to change the structures that they have used to ascend to power and remain in it.
na baraza hili la kidini limeshawishika, hamtusikizi. Kwa mfano, ni kana kwamba mlimtuma Bwana Samongeri kuchukua kura ya maoni kuhusu uamuzi wenu. Hakusubiri hata jibu letu.
Ni wangapi Wakristo wenzangu wangekubaliana na mimi kwamba hiyo ndio njia tutakwenda? Bwana Kiraitu, watu wamekubali. Kwa hivyo hiyo opinion poll ni ya Nairobi, tena hii ni watoto ya Pofro huko. Hapana rukia maneno bila kutafakari na kutabasamu, ilikuwaje na itakuwaje tukielekea hiyo barabara mnaimba kama kasuku. Hey, hey.
Haya basi bwana, wacha tujaribu kuongea mengine kama yale masuala ya Mau.
Tuliongea juu ya shilingi bilioni 38, sio ya kununua mashamba, ya kuweka seng'enge, ya kupanda miti.
Bwana Raila, walisema njia ya mwongo mfupi, njia yako ya ukweli naona ikiwa ndefu.
Waziri mkuu naye anatamka mambo ya kutatanisha. Sijui labda ni siasa hata kwake, labda akiambiwa wewe tosha na Kibaki anasahau kila kitu.
Na mambo yakiwa magumu, si ulimi tu utakaotegemea, kitabu pia utakitafuta. Haya Bwana Ruto, sema yako.
Hata kama mtu anaishi kwa juala ama anaishi kwa nyasi, na hapo ndio anaita nyumbani, hakuna serikali inaruhusiwa ati kwenda kuchoma ama kuharibu.
Bila shaka masuala haya ya Mau yanahitaji matayarisho kabla kuyaingilia, na hapa ndipo ulimi humwingiza mtu mtegoni.
I also want to defend the Prime Minister very strongly, to say I have been watching this situation for a long time.
Na umefanya hivyo na macho tu bila kuchukua hatua yoyote.
I have no other explanation except to say quite frankly that these are forces of invasion and occupation.
Bas, bado Bwana Rais unasema tunafitini maafisa wako. Na ningekuwa mwanamuziki na nafasi hii ya kuwaimbia ana kwa ana, ningewaimbia nyimbo moja. Ongeeni ya busara na mutende la heshima. Isabela Kituri, KTN Leo, makala ya Kukuru Kakara za kisiasa.